Dar es Salaam pia tunakushukuru sana. Tunaomba basi upendo wako huo uendelee, lakini hasa katika eneo la utafiti. Nashukuru kwa sababu naibu mkuu wa chuo pia upo, najua utalipokea na utaweza kuandaa programs ama mikutano, ukutane na watu wetu ili tuweze kufanya maandiko mengi, tuombe fedha. Serikali ina fedha kidogo, lakini tuombe fedha kwa ajili ya kuendeleza hii sekta tukisaidiana na serikali yetu tukufu. Usimamizi katika rasilimali za uvuvi, hili naomba mkalizingatie. Msiposimamia na msipokuwa na utawala bora katika hizo shughuli mnazozifanya, hakuna maendeleo yatakayotokana na sekta hiyo.
Pengine hata wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi walikuwa wafahamu kama DUCE kuna watafiti wazuri kwenye masuala ya uvuvi na mifugo pia. Kwa hiyo sisi tumejikita sana hasa kwenye tafiti zile kijamii, upande wa kimazingira na upande wa kiuchumi katika kuendeleza sekta hii ya uvuvi. Kwa hiyo wataalamu tunao wa kutosha, na sisi kama management tuko tayari kutoa support ili kuweza kushirikiana na wavuvi na kuendeleza sekta hii ya uvuvi.
Wito wangu kwa serikali pamoja na taasisi ya fedha, kwanza serikali naiomba kwanza iwe kwa kila muda ifanye shughuli kama hizi za kukaa pamoja na wafanya biashara, wakaita wadau mbalimbali ambao tukazitangaza biashara zetu. Na vile vile serikali ina uwezo wa kutupatia tukiwa tumejikushanya kama kikundi. Kwa hiyo watupatie hizi zana kama boti, mashine na baadhi ya vifaa kama kamba, taitai, maboya, ili tuondokane na maji madogo, kilimo cha mwani cha maji madogo, tuingie kule kilimo kikubwa cha maji makubwa. Na pia taasisi hizi za fedha tunaziomba zifanye maarifa kama kutoa mikopo kwenye vikundi. Kwa kweli bila ya kupata msaada kama huo hatuwezi tukafika kule ambapo tuna.